Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa, milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Amen, amen. Mwaweza kuketi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kahama Net Event. Kahama Net Event. Kahama Net Event. Yatosha, yatosha, hakika yatosha jangwani. Limekuwa ombi letu kwa siku hizi 19, na Bwana amekuwa mkarimu mwema, na tuna shuhuda za wengi ambao wametolewa kwenye vifungo vya majangwa mengi. Jina lake litukuzwe. Na jioni ya leo tunawakaribisha wote, karibuni kwa yale ambayo Bwana ameyapanga kwa ajili yetu tulioko katika kituo hiki cha hapa Nyahanga. Karibuni, asanteni sana kwa kuja jioni ya leo. Wale mnaotufuatilia katika vituo mbalimbali, karibuni, karibuni mlioko makanisani, majumbani. Leo Bwana ana neno kwa ajili yetu, na tuna imani ya kwamba kama alivyotubariki siku zilizopita, leo pia atatubariki. Na kama ilivyo kawaida yetu, karibuni sasa kuscan QR code ili tujue nani tuko nao kupitia muujiza huu wa Slido, basi tujue nani ni nani leo. Asanteni kwa kuscan. Scan pale, andika jina la kituo ulichopo. Scan, andika jina la mahali ulipo, ili basi tupate furaha ya kujua ni nani ambao wameungana nasi. Mnapoendelea kufanya hivyo, tunamshangilia Bwana kwamba leo hapa Nyahanga watu 48 wamebatizwa leo, na ubatizo utaendelea kila siku. Karibuni, tunaona majina yenu mnavyozidi kuscan: Bupandagila, Chemchemi, Malugula, Obadia, familia, New Delhi, India. Wow, New Delhi, India. Vincent Maganga, Twiza tena tunawaona, karibuni sana. Endeleeni kuscan. Tunafurahi kujua ya kwamba hii familia ni kubwa na Mungu anatuhudumia wengi, na tumefurahi kusikia kituo cha Butundwe. Tunawasalimieni Butundwe. Mpaka sasa watu 66 wamebatizwa Butundwe, na wachungaji wako kisimani Butundwe. Ubatizo unaendelea jioni hii. Bwana azidi kuwabariki sana. Tunamshtukuza Mungu kwa kazi inavyozidi kuendelea. Tumepata salamu kutoka kule Tanga, kwenye chuo cha Tanzania Public Service College. Tumepata salamu kutoka kituo cha Ikunguigazi na kule Tanga, karibuni sana. Kanisa la Ghana SDA mtaa wa Capri Point, karibuni. Tumefurahi kwamba mpo.
TIA Singida, karibuni. Tumefurahi kwamba mmehudhuria leo. Eneo la Ijombe Darajani linalosimamiwa na kanisa la Ivumwe mtaa wa Ituha. Tunawasalimieni sana jioni ya leo, karibuni mnapoungana nasi. Tumepata tena salamu kutoka mtaa wa Mpeta Uvinza Kigoma. Karibuni sana Mpeta Uvinza, kanisa la Mwakitolio, karibuni jioni ya leo. Kituo cha Kinangali Manyoni, kwa Mwalimu Adam, na kuna ushuhuda wa pekee umetolewa wa huyu mama ambaye mjukuu wake alikuwa hana uwezo kabisa wa kutembea. Baada ya maombi ya Jumatano ametembea mpaka madaktari wameshindwa kuelewa nini kimetokea. Yesu anaokoa na hata sasa anaponya. Tumefurahi kusikia habari za kule Lupiro Mahenge, wilaya ya Ulanga, watu 34 wamebatizwa. Bwana awabariki sana. Karibuni tena wote ambao wamekwisha kuscan, Iyunga, Muhas, Siv, Dodoma, wote tunazidi kubarikiwa, tunabarikiwa sana, tunawapata vyema nyumbani, dukani kwa Nyanda Zombo, wote kwa pamoja. Tena kama ilivyo desturi zetu, jamani, tupungiane mikono na nyie huko tupungieni kwa imani na tuseme amina kubwa. Haleluya! Karibuni sana jioni ya leo. Bwana ana neno kwa ajili yetu. Leo kuna kichwa cha kuvutia sana: muuaji wa kimya kimya jangwani, silent killer. Apigi kelele, lakini pup, mtu anadondoka, pup, mtu anadondoka, pup, mtu anadondoka. Muuaji wa kimya kimya jangwani. Unajua ni rahisi sana kupigana na hata kumshinda mtu ambaye unamjua kuwa ni adui yako na unapambana naye kuliko yule ambaye amejificha hata hukumtegemea. Ni rahisi sana kupambana na huyu, unajua huyu tuko naye na akipiga hivi nitakwepa, akipiga hivi nitakwepa, lakini ni vigumu mno kushughulika na mtu anayekunyemelea nyuma, kama mtu mwenye silaha ambaye anakunyemelea nyuma mgongoni na we huna habari kwamba yuko pale. Ni ngumu mno kupambana na adui ambaye hujui kuwa yupo na yuko pale kwa ajili, lengo lake ni kufanya uangamivu kimya kimya. Kipo kisa kwenye Biblia cha Ehudi Mbenjamin. Wana wa Israeli walimtenda Mungu dhambi na uwepo wa Mungu ukatoka katikati yao. Wakapata mfalume wa Moabu ambaye alikuwa ni mfalume katili, mfalume Eglon, na akawatesa akawatumikisha kwa miaka 18. Wakamlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, Mungu akaibua kiongozi ambaye Biblia inamuita mwokozi aliyekuja kuwaokoa. Alikuwa anaitwa Ehudi wa ukoo wa Benjamin. Sasa wanaosoma Biblia mnajua ukoo wa Benjamin wanajulikana kuwa mashoto. Walikuwa wanatumia mkono wa kushoto, na katika mapambano walikuwa wanatumia kombeo na kombeo linazungushwa kwa kushoto. Biblia inasema walikuwa na shabaha, alikuwa na uwezo wa kulenga nywele yako bila kugusa kichwa chako. Alikuwa na shabaha wa Benjamin. Na Benjamin, Ehudi wa Benjamin, siku moja akatakiwa kupeleka kodi na malipo kwa mfalme Eglon, na akasema basi nitaipeleka mwenyewe, lakini moyo wake unaumia kwa sababu Eglon anawatesa, wako chini ya koloni la Eglon.
Na alipokuwa akienda akaruhusiwa kuingia ikulu ya mfalme, anasema nimeleta kodi. Zile kodi zikapokelewa, lakini Ehudi alibeba upanga mkali, alikuwa na nia nyingine. Hakukuwa na mashine za kugundua silaha na vyuma kama zilivyo leo. Na bila shaka walinzi wa mfalme Eglon walijua hatari kubwa ni mtu kuja na upanga, na upanga unashikwa na mkono wa kulia, na kama inashikwa na mkono wa kulia, mfuko wa upanga utakuwa mkono wa kushoto, mguu wa kushoto. Bila shaka walipoona huyu Ehudi kushoto hakuna kitu, wakamruhusu apite, wasijue watu wengine ni mashoto. Yeye silaha ilikuwa kwenye mguu wa kulia na hakuna aliyeona, akaingia mpaka ndani. Na alipofika ndani akasema, mimi nina ujumbe faragha ambao nataka niongee na mfalme. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Wakabaki wao wawili, Ehudi pamoja na Eglon. Eglon hakujua ya kwamba huyu ni muuaji wa kimya kimya, wako naye wawili ndani ya ofisi. Alishika upanga kwa mkono wake wa kushoto ambao hakuna anayetegemewa, na alimwangamiza mfalme Eglon jioni ile. Unajua, waweza kuwa unamtafuta muuaji wako upande usio sahihi. Waweza ukadhani muuaji wako ameweka upanga kushoto, kumbe uko kulia. Waweza ukadhani upanga uko kulia, kumbe uko kushoto. Laiti leo ungeulizwa useme ni kitu gani unachokiogopa sana ambacho unadhani kingeweza kukuharibia maisha au kukuondolea maisha, huenda baadhi yetu tungeongea habari ya nyoka. Huenda baadhi yetu tunaogopa sana nyoka, na rekodi za dunia zinasema nyoka anaua karibu watu 100,000 kila mwaka duniani. Kwa hivyo ukiambiwa ni nini ukifanye ili uwe mahali pa salama, hakikisha hauna nyoka. Na waweza kudhani hatari yako kubwa ni nyoka, lakini unaweza ukadhani adui yako mkubwa ni ajali ambazo zinasemekana ajali zinaua watu 1,119,000 kila mwaka duniani. Roho milioni 1 zinaangamizwa na ajali. Yawezekana wewe ukadhani hatari yako ni ajali, lakini mwingine anaweza akadhani basi ajali yangu mimi huenda ni wanyama wabaya kama tembo. Na tembo rekodi inasema anaua watu 500 kila mwaka. Ni ajabu sana. Eti simba anaua watu wachache sana duniani. Tembo ni hatari kuliko simba. Tembo anaua watu wengi zaidi kuliko simba. Kwa hiyo yawezekana ukadhani mimi hatari yangu basi ni tembo. Lakini mbali na mwanadamu, kiumbe ambacho kinaua wanadamu wengi kuliko viumbe wengine eti ni mbu. Mbu amemzidi tembo. Mbu amemzidi simba. Kwa mwaka mbu anaua watu wasiopungua milioni 1. Ako kambu ambako huwa tunakapiga na kukadharau, eti ni kahatari mno. Yawezekana ukadhani adui yako ni mbu, lakini unaweza pia ukadhani huenda labda adui yako ni mafuriko ambayo yanaangamiza watu 9,000 kila mwaka. Yawezekana ukadhani adui yako mkubwa huenda ni mwanadamu mwenzako. Sikujua hili. Eti kitu kinachoongoza kuwaua wanadamu ni wanadamu wenyewe. Kila mwaka watu milioni 56 wanakufa duniani. Kila mwaka watu milioni 56 wanakufa kila mwaka, na kati ya hao 526 laki elfu, 526,000 wanauawa na wanadamu wenzao. Vita, ugomvi, Mauaji, mnyama anayeongoza kuua wanadamu ni mwanadamu mwenyewe. Yawezekana ukajua kabisa ya kwamba basi mimi hatari yangu kubwa ni mwanadamu, kwa hiyo nijizuie zaidi na mwanadamu. Lakini wapendwa, habari ya kusikitisha ni hii. Eti kuna kitu kingine, upanga uliojificha upande ambao hatuuoni. Yaweza ukaviogopa hivyo vyote na ukajizuia na hivyo vyote, ukadharau kona zingine ambazo wengi wetu hatuzifikirii kabisa. Eti kitu kinachofanya mauaji makubwa ya wanadamu kuliko hivyo vyote ni magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya mtindo wa maisha. Watu wanaokufa duniani kwa mwaka ni milioni 56. Magonjwa yasiyoambukiza yanaua milioni 41. Milioni 41 kati ya wale milioni 56. Haya mengine tumesema yanaua milioni 1, yanaua 500,000, yanaua mangapi, lakini magonjwa yasiyoambukiza. Na magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ya mtindo wa maisha, namna ninavyoishi, namna ninavyokula, namna ninavyovaa, namna ninavyoenenda. Eti yana kati ya milioni 56, milioni 41 wanakufa kwa mtindo wa maisha. Tanzania peke yake mwaka 2021 kati ya wanaume 100,000, kati ya wanaume 100,000, wanaume 557 walikufa kwa magonjwa hayo: kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani. Kati ya wanaume 100,000, 557 walikufa kwa magonjwa hayo. Kati ya wanawake 100,000, wanawake walikuwa werevu zaidi, wakawa waangalifu zaidi, wakafa wachache zaidi, 498 walikufa. Wapendwa, huko kote tunakoogopa hakuna silaha za kutuua kwa wingi. Huko tunakoogopa huko, kwenye nyoka, kwenye ajali, kwenye mafuriko, tunakuogopa wengi, lakini hakutishi kama kunavyotisha huku kwingine. Kuna muuaji wa kimya kimya amejificha mahali, na huyu muuaji ni meno yako na meno yangu. Huyu muuaji ni sahani yako, ni kijiko, ni uma, ni muuaji katili kuliko wauaji wengine wote. Anaua bila huruma. Laiti makaburi yangeandikwa, kama kila kaburi lingeandikwa juu sababu zilizofanya aliyemo humo ndani afe, makaburi mengi yangewekewa sahani, kijiko, uma, kisu cha ugali. Mengi yangewekewa alama ya meno kwamba amelala mauti kwa sababu ya meno yake yeye mwenyewe, kwa sababu ya mdomo wake, kwa sababu ya ulimi wake. Wapendwa, Mungu wa mbinguni anajali sana afya za watoto wake. Dr. Pascal amekuwa kila akija hapa mbele anatusomea fungu la waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2, waraka wa kwanza wa Yohana, wa tatu, waraka wa tatu wa Yohana. Nisome ili fungu pamoja nasi sote. Kitabu cha waraka wa Yohana una wa kwanza, wa pili na wa tatu. Amekuwa akitusomea kila siku. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kama unavyofanikiwa katika mambo yako mengine yote, kama unavyofanikiwa katika mambo yako ya kiroho, Mungu wa mbinguni anajali afya. Anasema usifanikiwe tu kwa kuwa na maombi mengi, usifanikiwe tu kwa kusoma Biblia vizuri, usifanikiwe tu kwa kuongoa roho nyingi, usifanikiwe tu kwa kuimba sana kwaya, ufanikiwe kwa kuwa na afya bora. Afya bora. Mungu wetu anafurahi watoto wake wakiwa na afya bora zote, afya ya kimwili, afya ya kiakili, afya ya kijamii, afya ya kiroho. Mungu anafurahia watoto wake wakiwa na afya njema. Na aliwaahidi watoto wake wakiwa jangwani katika Kutoka 15 mstari wa 26 na ile Kutoka 23 mstari wa 25. Mafungu haya yote mawili Mungu anasema sitawapa magonjwa ambayo mlikuwa nayo kule Misri. Mukiisikia sauti yangu, mukanitii, mkanifuata, magonjwa ya Wamisri mtakuwa mnayasikia tu, hayatawakuta ninyi watoto. Mimi ni Bwana. Ahadi ameitoa katika Kutoka 15:26 na Kutoka 23:25 na 26. Mungu anataka tuwe na afya njema kwa sababu tunahitaji nguvu za kutoka jangwani. Udhaifu wa mwili unaifanya vita na shetani kuwa ngumu. Ukiwa na afya mbovu, vita na shetani inakuwa ngumu. Shetani anawaonea sana watu wenye afya mbaya, anawaonea mno watu ambao afya zao sio nzuri. Ni kweli vita na shetani ni ya kiroho. Ni kweli walio imara kiroho ndio watakaoishinda, lakini ni kweli pia kwamba kuna uhusiano wa karibu sana kati ya afya ya kimwili, afya ya kiakili na afya ya kiroho. Ni ngumu mno kuwa mtakatifu kama afya yako ya mwili ni mbaya. Ni ngumu mno kupambana na dhambi na kuishinda kama afya yako ya mwili ni mbaya. Ukiwa mgonjwa sana, unakosa nguvu za kumkaribia Mungu kwa sala, unakosa nguvu za kumkaribia Mungu kwa maombi, unakosa nguvu za kumkaribia Mungu kwa kulisoma neno la Mungu, unakosa nguvu za kwenda kwenye ibada, mahali ambapo huwa tunapata nguvu. Ukiwa mgonjwa mahututi, huwezi kuongea, huwezi kupumua vizuri, huwezi kufanya mambo mengi, inakuwa ngumu mno. Na ukweli ni kwamba shetani huwajaribu sana watu wenye afya mbaya. Umeenda kwa mganga huyu, ukaenda kwa huyu, ukaenda kwa huyu, mawazo yanaanza kuja, nenda kwa mchawi, umerogwa. Afya ikiwa mbaya, mashauri yale mabaya yanaanza kuja, na shetani anakuja mara nyingi pale tunapokuwa tumedhoofika sana kimwili. Anapoona tumechoka, hatuna matumaini, ndipo anapokuja na kuleta mawazo yasiyofaa. Mungu wetu anataka tuwe na afya njema. Na unajua kwa nini anataka hivyo? Kwa sababu anasema miili yetu sisi ni makao yake, anaishi ndani ya miili yetu. Anatumia lugha ya kwamba ni hekalu katika kitabu kile cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza sura ya 3, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 16 na 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi ni hekalu la Mungu. Anaendelea 17, mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sisi ni mahekalu. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Ukweli ni kwamba katika Wakorintho hiyo ya kwanza 6 mstari wa 15 hadi 20, 6:15 hadi 20 anarudia ujumbe huo huo, lakini sasa hivi anausema kwa wivu. Mungu anasema kwa wivu, anasema kila kiungo ulichonacho ni cha Mungu. Mikono yako ni ya Mungu, miguu ni ya Mungu, masikio ni ya Mungu, mdomo wako ni wa Mungu, shingo yako ni ya Mungu. Usimpe kahaba. Usiruhusu kahaba ashike viungo vya Mungu, viungo vitakatifu. Anasema kwa wivu ya kwamba miili yenu ni hekalu, ni yangu. Ukijishikamanisha na kahaba, wewe na kahaba mmekuwa mwili mmoja. Na ukishajiunganisha na kahaba, Mungu anatoka. Kwamba miili yenu ni mitakatifu, miili yenu ni hekalu. Na anatoa wito kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza, basi itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, maana hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Anatuita tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Afya nzuri huleta uchangamfu. Mithali 17:22, afya nzuri. Mtu akiwa na afya nzuri, tabasamu linajaa kwenye uso wake. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, lakini roho iliyopondeka inakausha hata mifupa. Afya ni ya muhimu sana. Mwenye afya nzuri amechangamka kabisa, amechangamka. Lakini mwenye afya mbaya amekunja uso, hana furaha, ndita zimejaa usoni, makunyanzi yanaanza mapema sana, maana afya ni mbaya. Na kanuni ni hii, kanuni ya mbinguni inasema, wanangu, muwe na kiasi. Hii ni kanuni kubwa sana kwenye masuala ya afya. Muwe na kiasi. Na kiasi maana yake nini? Kiasi maana yake usitumie kabisa kitu kinachodhuru, kitu kilicho na madhara achana nacho, sumu usiguse mwanangu. Ndiyo maana ya kiasi. Alafu kile kinachofaa kitumie kwa uangalifu. Ikitokea ni sumu ya panya, sumu ya panya usiguse kabisa, usionje, haifai. Sumu ya panya usionje. Parachichi ikifika ni parachichi, avocado, hilo lile, ila kwa kiasi. Usile sasa mpaka ukavimbiwa tena. Kwa hiyo kiasi kinasema kile kilicho kizuri kula kwa uangalifu, kilicho kibaya usiguse. Ndiyo maana ya kiasi. Biblia ikisema uwe na kiasi, maana yake kilicho kizuri kitumie kwa uangalifu, kilicho kibaya usiguse, usionje, usionje kabisa, wala usikishike. Na kiasi ni tunda la Roho. Wagalatia 5:22 na 23, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Maana yake nini? Mtu asiye na kiasi hana Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu anatuongoza, tutakuwa na kiasi, kuto kuishi sawasawa na kanuni hii kubwa Mungu aliyotupa wapendwa, ni kumkaribisha muuaji wa kimya kimya jangwani. Atatumaliza na mifupa yetu itabakia jangwani. Hatuwezi kutoka kwenye jangwa hili, maana tutakuwa wanyonge, tutakuwa wadhaifu, tutakufa humu, tutaoza humu. Kwa kuwa tunataka kutoka jangwani, muwe na kiasi. Kwa kuwa tunataka kutoka jangwani, Mungu anatuita tuwe na kiasi. Na unajua hizi kanuni Mungu amezitoa kwa mtoto wake wa kifalme. Amezitoa kwa mtoto wake wa kifalme. Mungu anasema, mwanangu, nimekutoa utumwani. Kuna vitu huwezi ukavifanya mwanangu.
Nimekutoa utumwani. Kuna baadhi ya vitu huwezi ukavifanya. Wewe ni mtoto wa mfalme. Wewe sio mtoto wa mtaani. Wewe ni mtoto wa mfalme. Na kwa vile wewe ni mtoto wa mfalme, kuna vitu hutegemewi kuvifanya. Yesu hatufundishi kanuni za kiasi kwa kusema aha, ili uwe mtoto wangu wa kweli basi lazima uwe na kiasi. Anasema kwa kuwa wewe ni mtoto wangu, uwe na kiasi. Kwa kuwa wewe ni mtoto wangu, mimi unaitwa mtoto wa mfalme. Mimi ni mfalme na ni baba yako, mwanangu uwe na kiasi. Na ndiyo maana anasema katika Wakorintho wa kwanza 10:31, mlapo, mnywapo au mfanyapo neno lolote, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Hivi sasa wewe ukila alafu ukaenda kulala kwenye mtalo, maana umekula mpaka umevimbiwa, huo ni utukufu wa Mungu kweli? Umekula mpaka unatapika, huo ni utukufu wa Mungu kweli? Unakula mpaka unawayawaya, unalewa, unajitapikia, huyo sio mtoto wa mfalme, huo sio utukufu wa Mungu. Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kila unalolifanya jiulize, hivi Mungu anatukuzwa katika hili? Aliyetuumba anajua ni kitu gani kina manufaa kwetu, ni kitu gani hakina manufaa. Unajua Mjapani anapotengeneza gari zuri, Prado, VX, na aina mbalimbali za magari, anawaambia wanaonunua kwamba hili gari nililolitengeneza linatakiwa lifanyiwe hivi, lifanyiwe hivi, usilifanyie hivi, oili gani, oili uibadilishe baada ya muda gani, liwe na plagi gani, liwe na filita gani, na ukizifuata hizo sheria zao, hilo gari litakuhudumia vizuri mno. Lakini ukiacha hizo kanuni ukaanza kupita njia zingine, utalilaani hilo gari, litakulaza njiani. Safari zitakuwa haziishi. Kila ukifika mahali pup, limegoma kutembea. Kila ukienda pup, halifai tena. Lakini ukizifuata zile sheria za yule aliyelitengeneza, gari litakuhudumia vizuri na litakaa na wewe kwa miaka mingi. Mungu wetu wa mbinguni ana hekima kuliko Mjapani. Alipotengeneza mashine hii inayorukaruka hapa, mashine hiyo iliyokaa inasikiliza hapo, alipoitengeneza hakutuacha tuiwekee kila kitu. Na yeye kwa hekima yake alituambia, alipotuumba alituambia tuulishe vipi mwili huu, tuunyweshe vipi mwili huu. Wapendwa, safari ya jangwa ni ngumu. Safari ya jangwa ni ngumu. Inataka watu wenye moyo mkubwa, inataka watu wenye nguvu, inataka watu wenye afya nzuri ili waimalize. Ni ngumu mno. Miili yetu ikiwa dhaifu hatutafika. Waliokombolewa na Bwana wanategemewa kuwa watu wa kiasi. Waliokombolewa na Bwana wanategemewa kuwa watu wa kumtumaini Mungu. Waliokombolewa na Bwana wanategemewa kuwa watu wenye mazoezi, wanafanya mazoezi. Waliokombolewa na Bwana wanategemewa kuwa watu wanaofurahia mwanga wa jua. Ni kanuni Mungu aliiumba. Jua lipige ngozi yako, usijifungie tu ndani muda wote. Waliokombolewa na Bwana wanategemewa kuzungukwa na hewa safi, oksijeni nzuri inayoenda mpaka kwenye mapafu, safisha damu, damu inaingia kwenye ubongo, ubongo unafanya vizuri. Watoto wakienda shuleni A, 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 wanafaulu vizuri, maana wako kwenye mazingira mazuri. Waliokombolewa na Bwana wanafuata kanuni za afya. Hewa safi. Sigara inaua, haileti hewa safi. Wavuta sigara, Shindeni kuvuta sigara, ni hatari sana kwa afya. Maana 90% ya vifo vinavyotengenezwa na kansa ya mapafu, 9 juu ya 10, wakiwa 10 wamekufa kwa kansa, 9 wavuta sigara. Hawatoki jangwani, mifupa yao inabaki ndani ya jangwa. Pumziko. Waliokombolewa na Bwana wanapumzika. Tuliongea habari za Sabato na pumziko. Wanapumzika. Waliokombolewa na Bwana wanakunywa maji. Wanakunywa maji zaidi ya wanavyokunywa soda na juice. Wanakunywa maji, soda na juice wanakunywa kwa kiasi. Pombe hawanywi kabisa. Waliokombolewa na Bwana hawagusi pombe. Juice wanakunywa kwa kiasi, ndio maana ya kiasi, wanakunywa kwa uangalifu. Lakini pombe inaua. Mithali 20 mstari wa kwanza na Mithali ile 23 mstari wa 29 mpaka 35. Mithali 20 mstari wa kwanza na ile Mithali 23 mstari wa 29 hadi 35. Biblia inaongea juu ya hatari ya pombe. Majanga mengi yametengenezwa na pombe, uasi mwingi umetengenezwa na pombe, ajali nyingi zimetengenezwa na pombe, magonjwa mengi yametengenezwa na pombe. Pombe inaua, haina faida wapendwa, ni muuaji wa kimya kimya. Mtu mmoja anasema shida ni kulewa, kwa hivyo kunywa, labda mimi nitakuwa nakunywa kaglasi kamoja kabla sijaenda kulala, kaglasi tu kamoja alafu kananipa usingizi. Wapendwa, mimi sio nabii wala mwana wa nabii. Kamoja ninakuhakikishia katakuwa viwili, katakuwa vitatu, katakuwa wote wanaolewa leo walianza na kamoja. Maana pombe ina tabia ya kuwa na kutengeneza uraibu, haina faida kwa afya yako. Tuachane na pombe, ni sumu, tusinywe kabisa. Haleluya! Ni sumu, tusinywe kabisa, na neno la Mungu limetuonyesha. Lakini wapendwa, lishe bora, lishe bora. Waliokombolewa na Bwana wanakula vizuri, wanakula chakula kizuri. Mungu alitoa chakula kwa watoto wake. Katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 anasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu. Chakula cha kwanza Mungu alichowapa wanadamu, Mwanzo 1:29, kila mche utoao mbegu. Dhambi ilipoingia, Mwanzo 3:18, Mwanzo 3:18, dhambi ilipoingia, Mungu akawapa mboga za kondeni. Mboga ni dawa kwenye meza. Chakula kisiliwe bila mboga, maana ulimwengu tulionao ni wa magonjwa. Mboga ni dawa. Hakikisha kila mlo una mboga. Ni dawa Mungu aliitoa toka mwanzo katika kile kitabu cha Mwanzo 3:18. Lakini wapendwa, gharika ilipokuja, Mungu akatoa chakula cha nyama, akawapa watoto wake chakula cha nyama. Katika Mwanzo sura ya 7 mstari ule wa kwanza na wa pili, Mungu akamwandaa Nuhu kwamba gharika inakuja, mvua ikiisha itakuwa imeharibu mimea, imeharibu nchi, utakuwa huna chakula. Kwa hivyo Mungu akasema weka akiba ya wanyama ambao utawatumia kama nyama. Mungu anamwambia Nuhu, labda nikukumbushe, Nuhu ni mzee kuliko Abraham kwa mamia ya miaka. Alianza Nuhu kwanza, ndipo mamia ya miaka baadaye akaja Abraham, baadaye akaja Isaka, baadaye Yakobo, ndipo akaja wana wa Israeli. Mungu hasemi haya mambo kwa wana wa Israeli. Maana kuna watu wanasema hizo kanuni za kula Mungu aliwapa wana wa Israeli. Hapana, Mungu aliwapa watoto wake kabla hata taifa la Israeli halijaanza. Mwanzo 7 hakuna taifa la Israeli bado. 7 mstari wa kwanza na wa pili, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu na katika kizazi hiki. Sikiliza mstari wa pili. Katika wanyama wote walio safi. Oh, kumbe kuna wanyama safi. Walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke. Na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Toka anaumba Mungu alijua kwamba wapo wanyama safi na wapo wanyama wasio safi. Wako wanyama wa kuisaidia manispaa kusafisha mazingira. Wakikutana na bandage wanakula, wakikutana na kinyesi wanakula, wakikutana na uchafu mizoga wanakula. Hao sio wa wewe mwanadamu kuwala, hao ni manispaa, halmashauri wa kuwasaidia halmashauri kusafisha safisha mji. Hao sio safi. Hao mtoto wa mfalme usile hao. Wewe ni mtoto wa mfalme, umekombolewa, kula walio safi. Na Nuhu alijua. Mungu hakuwa na haja ya kumwambia walio safi ndio hawa, wasio safi ni hao. Nuhu alijua, alijua kabisa, maana Mungu alikuwa tayari amemfundisha. Na Nuhu akafanya hivyo. Kanuni hizi wapendwa ni za watoto wote wa Mungu. Na Kumbukumbu la Torati, nalipenda hili fungu sana. Kumbukumbu la Torati 14. Sikiliza hoja ya Mungu anayoisema kabla hajaanza kuwakumbusha watoto wake. Kipindi hiki anataja, kwa Nuhu hakutaja, lakini kipindi hiki anataja, mara watoto wake wanasahau. 14 kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza maneno. Nampenda Mungu jamani, haleluya. Sikiliza maneno anayoanza nayo. Anaanza kwa kusema hivi: ninyi mmekuwa wana wa Bwana. Haleluya. Mmekuwa wana wa Bwana, ninyi ni watoto wa mfalme, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu. Basi msijitoje miili yenu, wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa, kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana. Wewe ni taifa takatifu kwa Bwana, na kwa vile wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi, usile kitu chochote kichukizacho. Kwa vile wewe ni mtoto wa Mungu, usile ovyo ovyo. Mijusi kula, nyoka kula, chura kula. Wewe ni mtoto wa mfalme. Usile ovyo ovyo, usile tu kila kitu. Wewe ni mtoto wa mfalme. Mungu wetu anatupenda jamani. Na hakuishia hapo. Katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi 11, hapa amewaorodhesha wote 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 wote. Pata nafasi isome sura hii yote. Ameanza na wanyama. Wanyama tutasoma tu machache, mstari wa 3, 11 mstari wa 3, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao kula. Aha, mnyama tunakula yupi? Mwenye kwato moja, mwenye kucheua mbili. Aliyeumba anasema huyo nilivyomuumba, huyo jinsi nilivyomuumba, anafaa kwa chakula cha mtoto wa mfalme. Ni mimi Mungu ndiye niliyemuumba. Kwato, cheua. Akiwa na moja kingine hana, usile. Akiwa na kwato alafu anacheua, Kula. Lakini akasema hawa watu hawa wanaweza wasinielewe. Hebu nifafanue. Mstari wa 4. Pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala, katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Ngamia, sile nyama ya ngamia. Ngamia ametajwa kabisa, ngamia kwa sababu anacheua lakini hana kwato, ni najisi. 5, wibali kwa sababu yeye anacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi. Sungura, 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 jamani, sungura, sungura kwa sababu anacheua lakini hana kwato, msile. Acheni sungura wa watu jamani, waendelee kuwa mapambo ya dunia na watusafishie safishie mazingira, waondoe ondoe vitu vibaya katika miji tunayoizunguka. Anaendelea mstari wa 7, na nguruwe. Mkuu wa meza, nguruwe. Biblia inasema nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui. Yeye ni najisi kwenu, msile. Msile nguruwe. Kapewa majina yote, kiti moto, msile jamani. Yeye ni halmashauri ya mji. Kazi yake ni kutusafishia. Akikuta kinyesi safisha, akikuta bandage safisha, limzoga limekula safisha. Ukiacha mtoto wako anaweza akamsafisha na yeye. Sasa unakula mtu anayekula hata mtoto wako. Tusile. Msile, ninyi ni uzao mtakatifu. Mbona ng'ombe hatujamaliza? Ng'ombe mbona zipo? Mbona mbuzi zipo? Mbona kondoo zipo? Mbona wako wanyama wazuri wengi? Lakini shetani ana tabia ya kusema haitoshi. Haitoshi. Si ndivyo anavyotudanganyaga? Umeoa mke mzuri, anakwambia unadhani anatosha? Hatoshi. Huwa nawashangaa wanaume kabisa. Ana mke mzuri ndani, anaenda kuzini na mwanamke mwingine mbaya. Okay, hamna mwanamke mbaya. Basi hamna mbaya. Lakini ni udanganyifu wa shetani tu kukwambia hatoshi. Sasa na kila unapoenda atazidi kukwambia hatoshi, hatoshi. Ana tabia ya kutudanganya. Lakini ndege, kuna samaki sasa. Samaki katika mstari ule wa 9 na wa 10, 11 mstari wa 9 na wa 10. Na katika hao walio ndani ya maji mtakula hawa, kila aliye na mapezi na magamba, vyote viwili lazima awe navyo, mapezi na magamba. Ndani ya hao walio ndani ya maji, ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao. Kambale jamani, hana hizo sifa. Kambale tusimle, naye yuko pale kutusafishia bahari na mito iwe safi. Kila kitu kichafu kambale anakula, kambale anakula. Hivi umuogopi kambale? Hata samaki gani hadi ana ndevu kweli? Na wewe kweli unaenda kumla? Hapana, hapana. Hakuumbwa kwa ajili ya watoto wa mfalume. Lakini neno linaendelea mstari wa 13 mpaka 19. Kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa, ndio machukizo: tai, furukombe, kipungu, mwewe, kozi, kunguru, na wametajwa hapo wote. Wadudu wametajwa, wanaotambaa, vitu vinavyotambaa vimetajwa. Kenge mijusi hailiwi. Wapendwa, Bwana anasema wewe ni mtoto wa mfalme, usile ovyo ovyo. Kuna vyakula ametupatia tuvile, hivyo vibaya tukivila vinaharibu ubongo. Danieli na wenzake katika Danieli 1:18 waliletewa hivyo vyakula. Danieli 1:18 na wenzake waliletewa Danieli kwenye ikulu ya mfalme. Danieli sura ya kwanza mstari wa 18, Danieli na wenzake akaazimia moyoni. Danieli akasema, mfalme, tunakuheshimu, asante kwa kutuweka hapa ikulu na kutupa vyakula hivi, lakini hivyo najisi sisi hatutakula. Yesu alishinda jaribu la ladha.
Unajua kuna watu bora tu kinatamanisha kwa macho anakula. Akipita barabarani akakuta tu kitu kimekangwa kangwa, akasema hiki kinaonekana vizuri, hata haulizi ni nini. Sasa hebu nionje. Ladha, yani ni watumwa wa ladha, wa appetite. Bora tu mate anatoka, amejiachia mwenyewe uhuru. Yesu jangwani alipojaribiwa kula mkate, mkate sio mbaya, lakini uliletwa na Ibilisi kwa masharti ya kumnenea vibaya Mungu wa mbinguni. Yesu akasema hata kama nina njaa sitakula mkate. Akakataa. Yesu akashinda jaribu la appetite. Usitawaliwe na ladha. Wakorintho wa kwanza 6:12. Ili fungu ninalipenda, ili naomba tulisikie vizuri. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12, neno linasema hivi: vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini, nayapenda haya maneno ya mwisho, mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Amekataa uraibu, amekataa kutawaliwa na chochote kile, kwamba eti kwa vile kiko katika mtindo huu basi kikitokea tu mbele ya uso wangu ama zake ama zangu. Hapana. Paulo anasema sitatiwa chini ya uwezo. Esau alishindwa hilo jaribu, alidharau uzaliwa wake wa kwanza, akaheshimu bakuli la dengu, akaongea maneno ya dharau. Mwanzo 25:32, Esau akaongea maneno ya dharau kwa sababu tu ana njaa, akasema kwani mimi uzaliwa wa kwanza una nini kwangu? Hey, uzaliwa wa kwanza ulikuwa ni uchaguzi Mungu aliyompa Esau, akaudharau. Jioni ya leo Bwana anatuita tuwe watu wa kanuni, tusile kisichofaa. Yesu ni mfano wetu pale msalabani katika Mathayo 27 mstari wa 33 na 34. Mathayo 27 mstari wa 33 na 34. Huyu mtu akadhani anamhurumia Yesu, akampa kinywaji chenye kilevi ndani. Katika Mathayo 27:33 na 34, Yesu akakataa. Akiwa anakaribia kufa, wakidhani wanamsaidia, Yesu alikataa. Tumuige Yesu msalabani. Kikija kitu kisichofaa, kataa. Kataa. Na unajua kwa kufa kwake alitupa uwezo wa sisi pia kukataa. Hataki tufie jangwani. Tukikubali kila kitu, mizoga yetu itabaki jangwani. Hatutaiona nchi ya ahadi. Yesu alishinda, alikuwa na nidhamu ya kimbingu. Hatuwezi bila msaada wake. Jioni ya leo tumchague awe mfalme wa maisha yetu. Tumuombe ile nguvu aliyokuwa nayo atupe na sisi katika kuchagua nini tule. Anatujali, anatupenda. Tunamuhitaji jioni ya leo awe msaada wetu. Ninamlilia kila siku anipe nguvu, na hata leo ninamuomba anipe nguvu ya kuchagua kilicho sahihi, anipe nguvu ya kuambia mwili wangu hiki hupati, hiki hakifai. Lakini nimezoea. Hiki hupati. Lakini kinaonekana vizuri. Hiki hupati, hakifai. Mimi ni mtoto wa mfalme, siwezi kula hiki. Bila msaada wake hatuwezi. Jioni ya leo tumuombe atupe nguvu.
Hilo ni ombi langu. Kama ni ombi lako pia, simama tuombe wote. Atupe nguvu, tuwe wake. Wapendwa, zimebaki jioni mbili, Kahama Net Event iishe. Tunataka kutoa tena wito jioni ya leo, na fursa hizi zinaenda kuisha, sauti hii haitasikika tena. Hujafanya uamuzi wa kubatizwa, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, mpe Yesu maisha yako jioni ya leo. Njoo, usiendelee kuailisha, umeailisha sana. Leo ni wewe. Mungu akubariki. Mwambie Yesu, nina haja nawe kila saa. Njoo, piga hatua huko nje, njoo vijana, Mungu awabariki. Njooni mabinti, njooni kwenye vituo, njooni, njooni, njooni tu. Yesu yuko tayari kuwapokea. Karibu, karibu dada, karibu kaka. Yesu yuko tayari kuwapokea. Tumwambie tuna haja na wewe. Huko nje njooni, njooni kwenye vituo, pita. Na haja nawe kila hali, kila maisha ni bure ulimbali, maisha ni bure. Endelea kuja, Bwana akubariki. Njoo, njoo mpendwa, njoo kwa Yesu. Bwana Yesu, ninakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kumjia niwezeshe Mwokozi Nakujia. Baba, tunakuhitaji kila saa, hatuwezi peke yetu kushinda vita hii. Muuaji wa kimya kimya anatunyemelea, na wengi mizoga yetu inaenda kuozea jangwani kwa sababu ya meno na midomo yetu. Na Baba, umetufundisha hata ulipokuwa msalabani ulitupa mfano wa kusema hapana kwa visivyofaa, na sisi tumesimama kwa miguu yetu, tunakuomba utupe nguvu. Hatuwezi peke yetu, tunaomba utusaidie. Tunakuomba uwabariki mashujaa waliokuja hapa mbele, waliokuja mbele kwenye vituo, aliyekuja mbele pale kwenye nyumba, kwenye familia ile. Baba, nakusihi kila aliyejitoa jioni ya leo mguse kwa mkono wako wa upendo. Wale waliokuja wanachechemea, wengine wameshikiliwa kila upande, waponye kwa jina lako Yesu. Waweke huru. Umetenda miujiza mingi katika mikutano hii, watendee nao muujiza. Wamechagua kukufuata wewe Yesu, wapokee, wakumbatie, wape uhuru, waweke huru kutoka kwa minyororo na mateso ya jangwa hili baya. Na Baba, wape amani moyoni. Zawadi kubwa kuliko zote, wasamehe dhambi zao, wape uhakika wa uzima wa milele. Tutakapokuwa tukirudi nyumbani, turudishe salama, turejeshe tena kesho kwa somo lingine, kwa jina la Yesu, amen.